Maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao kaskazini mashariki mwa Nigeria baada ya bwawa kuvunja kingo zake na kuweza kusababisha mafuriko makubwa kabisa kuweza kutokea nchini humo Nigeria. Sasa kuvunjika kwa bwawa hilo la Alau katika jimbo la Borno limesababisha mafuriko makubwa zaidi tangu tukio hilo sawa na hilo kuweza kutokea miaka 30 iliyopita, na wakati huu tukio kama hilo limeweza kujirudia kama unavyoona hapo. Maji imekuwa ni mengi sana, mafuriko ya kutosha kabisa, nyumba zikiwa zimezama chini chini, watu wengine wakiwa wanahangaika kupita katika mitaa yao, lakini mitaa yote imejaa maji kama unavyoona hii video inavyokuonyeshea. Lakini habari yetu kubwa ni hiyo ambayo nimekusogezea kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea nchini Nigeria. Angalia kwanza hiyo video alafu uje kunipa maoni yako kuhusiana na hicho ambacho umekiangalia. Je, una maoni gani ya kutoa kuhusiana na hicho kilichoweza kutokea nchini Nigeria kuhusiana na bwawa kusababisha mafuriko nchini humo? Sasa nadhani umepata picha nzuri kabisa na umeona vizuri kabisa ni mambo gani ambayo yamekuwa yakiendelea katika jiji hilo la Nigeria. Ni kiukweli kabisa watu kama unavyoona, watu wakiendelea kutapatapa na kuhama makazi yao, kwa sababu ukiangalia nyumba zote zimeweza kufunikwa. Ni jambo ambalo sio la kawaida kawaida, kwa maana ya kwamba ilo bwawa lilikuwa na maji mengi sana mpaka kuachia maji yote haya. Umeona mafuriko yalivyotokea, ni kiukweli yani sio tukio dogo. Hivyo ngoja nikusogezee wewe mtazamaji ambao umeweza kunisikiliza kila wakati ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea nchini humo. So kwa majina ni Tom Story ambao nimekupa update hii, toa maoni yako, toa comment yako, alafu then tukutane wakati mwingine.